Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
Misingi ya halali na haramu katika Uislamu imebebwa na mambo mawili tu. Halali ni chenye faida kwa mwanadamu kuliko madhara yake, na haramu ni chenye madhara kwa mwanadamu kuliko faida zake. Kwa hiyo definition ya haramu katika Uislamu ni kitu chochote chenye madhara katika maisha ya mwanadamu hata kama anakipenda. Maanake tafsiri nyingine neno haram ni danger. Sio nimeeleweka sawa sawa? Tafsiri nyingine haram ni neno danger, yani hatari, usifanye, hatari. Nadhani mmeona kwenye maeneo mbalimbali ambayo mwanadamu hatakiwi kuyafikia kuna maandishi yanaandikwa danger, yani hatari, usiguse, usifike, usikae, usionekane, kwa sababu hilo eneo ni hatari. Kwa nini hatari? Kwa sababu ikitokea ile hatari imejitokeza na wewe uko kwenye lile eneo, utaathirika ama utaangamia. Na ndiyo tafsiri ya neno haramu. Haramu maana yake hicho ulichokatazwa, hicho kisichoruhusiwa, in case utakifanya, basi ukikutwa na madhara ya hicho unachokifanya, madhara yatakuangamiza au madhara yatakuathiri. Sasa Allah anakupenda wewe, ndio maana anasema haram, it means danger, usifanye. Na halali maana yake ni ruksa, yani hicho fanya, cha msingi tu ukifanye kwenye misingi iliyowekewa mipaka, kwa sababu pia uhuru usiokuwa na mipaka ni vurugu. Kwa hiyo Uislamu umetoa uhuru, lakini ule uhuru wenyewe umewekewa nini? Mipaka. Manake uhuru usio na mipaka ni vurugu. Utafanya mengine yasiyostahiki kufanywa, au utavuka mipaka katika ule uhuru, utaingia katika haramu kutoka kwenye halali. Kwa hiyo nachotaka nikiseme kwamba dini ya Kiislamu ni dini ambayo imegusa maisha ya mwanadamu katika kila nyanja, na hakuna mafundisho yaliyoachwa na Uislamu katika kuelezea mwanadamu aishije katika yale anayoyafanya. Kutokana na sababu hiyo, uzazi wa mpango kwenye Uislamu umefundishwa kama ilivyo katika ibada nyingine, kama ilivyo katika mafundisho mengine. Uislamu umefundisha namna ya kupanga uzazi. Sasa duniani uzazi haupangwi au hakufundishwa kupangwa uzazi na Uislamu peke yake. Duniani mpango wa uzazi umefundishwa na dini tofauti, umefundishwa na culture tofauti. Culture nini ni Kiswahili? Tamaduni tofauti. Umefundisha tamaduni mbalimbali zimefundisha upangaji wa kuzaa ambao mwanamke anapaswa kufanya. Kwa hiyo tunapozungumza swala zima la mwanadamu au mwanamke kupanga uzazi, Uislamu umefundisha. Sasa kutokana na sababu hii, tutaitumia fursa hii kuzungumza nanyi kwa muda wa dakika 60. Nitakuwa nanyi hapa kwa risali zima by saa 5, saa 6 kama na dakika 20 inshallah taala, Tutamaliza maudhui yetu hii kina mama, na mtanielewa kwa kadiri Mungu atakavyoniwezesha kufundisha. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya lisali zima ambayo napenda nikae na nyinyi hapa niweze kuzungumza nanyi. Swala zima la mpangilio wa uzazi, utaratibu wa kupanga uzazi. Ndugu zangu kina mama ambao mmehudhuria pamoja nami katika mkutano huu, siku zote mwanadamu anapenda kujifunza, na mwanadamu alivyojengwa katika maisha yake, ukimwambia hii mbaya, anatamani pia kuona nzuri iko wapi. Sio nimeeleweka sawa? Na ndiyo maana katika Uislamu kila kilichotajwa haram kimeonyeshwa cha halali yake. Sio nimeeleweka sawa eh? Yaani ukisikia hiki haram, basi Mwenyezi Mungu hakukuacha pale kwenye haram peke yake. Mwenyezi Mungu anakuonyesha na halali yake. Yaani katika Uislamu kila kitu kina positive na negative. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Inapotajwa hii haram, basi na halali yake ipo. Kwa mfano, zina ni haram, basi halali yake ni kuoa. Dada yako ni haram, lakini dada wa mwenzio ni halali. Kaka yako ni haram, lakini kaka wa mwenzio ni halali. Kwa msingi tu mmefanya nini? Mmefunga ndoa. Kwa inapokuja haram katika Uislamu, automatically inatengenezwa na kufundishwa halali ambayo itakuja kuwa mbadala ya ile haramu. Sasa kuna watu wanadhani Uislamu ni dini inayokataa tu mambo ya watu. Madhari ili kafanya mzungu, ili kafanya huyu, basi yale yanayofanywa na watu Waislamu wanayakataa tu kwamba likifanywa na mzungu hatulitaki, likifanywa na watu hatulitaki. La hasha, Uislamu haukufundisha hivyo. Nafikiri nafahamika kina mama. Uislamu haukufundisha hivyo. Uislamu unaweza kukataa jambo hata kama kafundisha Mwarabu katika kabila la Muhammadi, madhari jambo hilo lina madhara kwa Muislamu, Uislamu hauwezi kuliruhusu. Nimeeleweka vizuri? Uislamu hauwezi kuliruhusu kwa sababu Uislamu hautazami kabila la Muhammadi wala kabila la Nabii Musa wala la Nabii Nuhu. Uislamu unatazama advantages zinazopatikana katika mafundisho yaliyotengenezwa ama kufundishwa katika tukio halisi na maslahi yanayopata mhusika. Wala Uislamu haulikatai jambo kwa sababu kalisema kafiri, kwa sababu kalisema mzungu. Ikiwa jambo hilo linaendana content yake kwa faida ya maisha ya mwanadamu, Uislamu unalikubali jambo hilo, Uislamu haulikatai jambo hilo, Uislamu utalisapoti jambo hilo madhali lina maslahi kwa binadamu na Mwenyezi Mungu amelifundisha. Huo ndio Uislamu. Sasa kuna watu wanafikiria sisi Waislamu dini yetu inakataa tu mambo ya wasiokuwa Waislamu, labda ili kafundisha mzungu basi sisi ndo hatutaki tu, labda hili limekuwa hivi sisi hatutaki. Hapana, sisi Waislamu tunakwenda na misingi ya maelekezo ya mafundisho ya Qur'ani, Torati, Zabur, Injili, Sufi Ibrahima na yale yaliyokatazwa kwenye vitabu hivyo kwa zama husika yanaweza kuwa haramu ama yanaweza kuwa halali. Sasa tunapozungumzia new contraceptives, uzazi wa mpango kwa wakati tulionao, dunia ya leo kwenye uzazi wa mpango ina mambo makubwa, ina aina kubwa tatu. Hivi sasa dunia nzima kuna aina kuu tatu za kupanga uzazi. Kuna uzazi wa mpango wa asili, yani uzazi wa mpango unaotokana na mila na desturi za mataifa mbalimbali, tukiwemo sisi wa Afrika. Wazazi wetu wa miaka hiyo walikuwa wakipanga uzazi, na ndiyo maana shangazi yangu, shangazi yako, bibi yako, bibi yangu hawakubemendwa. Yani bibi alizaa mpaka watoto 14, alafu huyu namba moja, mtoto wa kwanza katika watoto wake 14, mtoto wa kwanza anaoa, anazaa, mtoto wake anafanana na mdogo wake wa mwisho. Yani bibi hakumbemenda shangazi na babu, walipishana miaka miwili na nusu, mitatu, mitatu, minne, wamepishana hivyo, na hawakwenda shule, Hawakuwa na akili za kizungu, hawakuwa na contraceptives ya kumeza vidonge, hawakuchoma sindano, hawakuweka lupu, hawakuweka kitanzi amini, wala hawakudunga sindano, yani hawakuweka vijiti katika mwili wao. Lakini waliweza kuishi, waliweza kupanga uzazi wao, na uko utaratibu waliufanya, mtoto anaacha kunyonya, baada ya mwaka bi mkubwa anashika ujauzito tena anapata mimba. Na wakati mwingine wenzetu walikwenda mbali zaidi, anaweza kuzaa watoto wanne watatu mfululizo wote wa kiume, na akaamua kupindua uzazi, sasa anapata watoto wa kike. Sasa aliwezaje kujua kupindua uzazi, kutoa watoto wa kiume na sasa azae watoto wa kike, kutoa watoto wa kike na sasa azae watoto wa kiume? Wazee wetu waliliweza hilo. Wanafamilia wetu wa zamani wa miaka ya kale waliliweza hilo. Jibu lake nini? Wazee wa zamani walikuwa na utaratibu wa kupanga uzazi, isipokuwa wazungu walipokuja walilazimisha tamaduni zao kwa maslahi yao ili kuwaathiri, kuwaharibu na kuwaumiza jamii ya kizazi kinachotoka katika nchi zinazoishi kwa mila na desturi zao, baada ya kuwa wao wamekuja wakataka zile na mila na desturi tuziache. Ima kizazi kinachofuata mila na desturi za kiimani kwa maana ya dini, au mila na desturi wanazofuata zile zisizokuwa za kiimani kwa maana zile za kiasili. Haya yote haya wameyafanya wazungu kwa maslahi yao, kwa malengo yao, kwa makusudio yao. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza uzazi wa mpango, tunakutana na aina tatu za uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango wa kwanza ni ule unaotokana na asili. Uzazi wa mpango wa pili ni ule unaotokana na wa kizungu, tunauita wa kisasa. Kiingereza wanauita new contraceptives. Alafu kuna watatu, uzazi wa mpango aina ya tatu ni ule wa kiimani, yani ule wa kidini. Uislamu duniani ndiyo dini pekee mtume wake kafundisha utaratibu wa kupanga uzazi. Kwa hiyo kuna aina tatu za uzazi. Sasa kwa sababu tunataka kuzungumza kitu, ndio maana wakati ananipigia hapa mama yangu kuniambia ni mko tayari, mnahitaji kukutana nami ili sasa niingie hapa nizungumze na nyinyi, nilimwambia mnisubiri kidogo, kuna kitabu nimeagiza nilikisahau ofisini, nikichukue angalau nije nacho ili mjifunze kitu. Hiki ni kitabu cha New Contraceptives, njia za kisasa za uzazi wa mpango. Kitabu hiki kimeandikwa na Shirika la Afya Duniani, na ndani ya kitabu hiki wameandika madaktari watano bingwa wa mambo ya uzazi, wasomi. Lakini walioyaandika humu, lau yangekuwa yanafundishwa, basi hakuna mtu angethubutu kutumia uzazi wa mpango wa kisasa, kwa sababu humu pamoja na vitu vyote wameandika advantages and disadvantages, wameandika faida na madhara ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo wale wote ambao wanatumia uzazi wa mpango leo, kwenye kitabu hiki wameandika kila aina ya uzazi wa mpango, faida na madhara yake. Kitabu hiki kimeandikwa. Madaktari wengi wanacho kitabu hiki, japo hivi sasa kimepotea sana. Kitabu hiki sio jambo rahisi kukipata, na kitunza kama mboni yangu ya jicho, kwa sababu najua ni evidence. Ninapoyabomoa haya, wakinipeleka mahakamani wizara, kitabu hiki kitakuwa shahidi yangu. Ili ninaposema hili lina madhara, tusifurahishe watu kwa sababu ya kutaka misaada ya Ulaya. Tujue kuna madhara kweli. Sasa nachotaka tu nikiseme kikubwa na muhimu, kabla sijaenda kuzitaja, kwanza nataka nizungumze hizi disadvantages, malengo ya uzazi wa mpango kwa wazungu. Wazungu walipoleta uzazi wa mpango hawakuwa na nia ambayo watu wengi wanaidhani. Hawakuwa na nia hiyo. Wazungu walipoleta uzazi wa mpango walikuwa na malengo mengine, na slogan walioifundisha juu ya uzazi wa mpango ilikuwa nyingine. Yaani ni sawa, samahani nitatumia mfano pengine utawakwaza, lakini nataka nikufundishe kitu tu. Kwa wale wapenzi wa mpira, kuna upigaji wa penalty.
Yaani kuna golikipa kakaa golini, afu kuna mpigaji wa penalty. Sasa mpigaji wa penalty anamdanganya golikipa kwa mwili na mguu kwamba anapiga kulia, lakini mguu unapeleka mpira kushoto. Wakati golikipa anajiamini kwamba huyu anapiga kulia, anaruka kuelekea kulia, alafu goli linafungwa kushoto. Ndo alichokifanya wazungu. Yaani wazungu katika kuzungumza uzazi wa mpango, wao walichokifanya wameihadaa dunia katika kuwadanganya, wakatengeneza mazingira jamii ione kama mzungu ana lengo la kumsaidia Muafrika juu ya kupunguza idadi ya uzaaji na madhara ya kuzaa watoto wasiokuwa na mpangilio, na hivyo Muafrika, Mwarabu, Muasia ambao ndo wanazaana sana duniani, mataifa hayo matatu, waonekane kwamba wanapata msaada kwa wazungu. Kwa hiyo wakajikuta wanazipupia hizo fikra za uzazi wa mpango, kumbe malengo ya mzungu ni mengine na anachokitangaza ni kingine. Lakini hili unaweza ukalijua kwa swali lifuatalo. Hivi Waafrika tukawa wengi mpaka ikawa haitoshi hii Afrika, wazungu wanapungukiwa nini? Hapo sijaeleweka. Yaani sisi Waafrika tukazaana mpaka tukakosa pa kulala, wazungu wanapungukiwa nini? Hawatulishi, hawatuvishi, hawatusomeshi. Hoja yao ya kwanza miongoni mwa hoja zao katika kuonesha kwa nini wanataka tupange uzazi, mfano hai, wanasema kupanga uzazi kunamsaidia mwanadamu kunamsaidia mwenye familia kuimanage familia kiuchumi na kimaendeleo, yani aweze kuwalisha vizuri, kuwasomesha na kuwatibia. Kipi kilichopaswa kufanywa na wazungu? Kutengeneza mabilions ya pesa ili waje watufundishe kupanga uzazi, au kutuongezea njia za kiuchumi, tuwe na hospitali za kisasa, tutibiane na tulime vizuri ili tuweze kuzaana na kuwa wa kutosha na tuwe nguvu kazi kubwa? Kipi walipaswa kufanya? Kwa nini wasitusaidie kiuchumi ili tujikimu kimaisha kuliko wanachokifanya leo kuleta dawa tena kwa billions za pesa? Upo mfano hai naweza kukupa. Tangazo moja kwenye TV la sekunde 59 ni kuanzia 800,000 kwenda juu. TV yoyote ile unapokwenda, tangazo moja kwenye TV ni kuanzia 800,000 kwenda juu. Mimi nafanya matangazo redioni, najua kwa mimi kwenye TV. Tangazo moja kwenye radios zenye nguvu, tangazo moja sio chini ya 500,000, 600,000 na kuendelea. Nilikwenda redio moja, sihitaji kwa jina, juzi nilikuwa nataka kufanya vipindi kwao. Wanataka mwezi mmoja nilipe milioni 9 ya Tanzania, na kwa siku nina tangazo moja tu lenye dakika 2, na nitafanya matangazo 5 katika wiki, siku 5, ambayo ni sawa na dakika 10 kwa mwezi mmoja. Nitafanya matangazo kwa wiki 4, maana yake dakika 40, nalipa milioni 9. Sijui ninaeleweka. Lakini katika hiyo redio yako matangazo, yani kila dakika 10 linaruka. Mie ninayetaka moja kwa siku milioni 9, niambie hawa kila dakika 10 wanarusha tangazo wanalipa ngapi? Sasa swali linakuja, huyu mzungu anayekuja kulipa matangazo ya redio, matangazo ya TV, ananunua Land Cruiser za ushauri, analipisha, anasomesha mabibi ushauri na mabwana ushauri bure, kuna wakurugenzi wanalipia, wanalipwa mishahara, analipa pesa za warsha, analipa pesa za makongamano, analipa pesa za semina, analipa pesa za ushauri, analipa posho za usafiri, analipa posho za nyumba na kulala. Alafu hiyo dawa yenyewe ima inatolewa bure au inauzwa buku ya Tanzania. Yaani unajiuliza maswali mengi sana. Hivi mzungu hana akili kiasi hiki kweli? Hivi ni kweli wazungu wana pesa nyingi kiasi hawana kazi nazo? Wana kitu wanakitaka. Sasa kujua wanataka nini, hiyo ni hatua nyingine. Kujua wanataka nini, hiyo ni hatua Nyingine. Ndiyo hapa sasa tunapaswa kujifunza na kusoma, tujue malengo ya mzungu katika kupanga uzazi. Sasa tutakapowafundisha watu madhara ya uzazi wa mpango, lazima kwanza, kabla ya kuwafundisha watu njia sahihi na bora ya uzazi wa mpango, kwanza tukataze, kwa sababu katazo huwa linatangulia alafu ruksa ndo inafuata. Tunaanza kuzuia kwanza alafu ndio tunatoa ruksa. Na ndio maana kwenye kuzuia natungwa sheria, kuna zuio, alafu naambiwa sasa kutokana na zuio hili ruksa ni hii hapa, hama hapa, hamia hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la amalat bisui, nafsi siku zote huwa inatamani kuona mabaya na inayapenda kuyafanya. Kwa hiyo mwanadamu anapenda kuona vitu vibaya anavifanya akihisi ndio vizuri, kumbe vina madhara. Sasa nitaanza kufundisha kwanza madhara ya new contraceptives, alafu nitafundisha faida ya uzazi ambao sheria ya Kiislamu unauruhusu. Nitayafundisha hayo kupitia kitabu hiki angalau kwa ufupi sana, kwa sababu kitabu ni kikubwa. Ukikiangalia kwa peji ilizonazo hapa kuna takribani peji zisizopungua zaidi ya peji 300 na kidogo. Sasa ni kitabu kikubwa, huwezi kukieleza hiki chote. Ningependa nitoe tu maelezo kwa ufupi, then tutaingia kwenye kuzungumza hizo kama zina madhara zipi sasa watu wafuate. Ndugu wakina mama, kama nilivyotangulia kueleza mwanzoni kwamba Uislamu hauharamishi jambo kwa sababu jambo hilo limefanywa na fulani, au hauhalalishi jambo kwa sababu jambo hilo limefanywa na fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu ameharamisha yenye madhara katika maisha ya mwanadamu na amehalalisha yenye faida katika maisha ya mwanadamu. Sasa tunapozungumzia uzazi wa mpango hasa wa kizungu ambao ndio msingi wake uko hapa, madaktari walioandika kitabu hiki wako watano, wanaonekana hapa kwa macho yako, wako watano. Hawa madaktari hawa majina yao yametajwa hapa, wako watano. Hawa ndo wameandika kitabu hiki na wanafanya na shirika la afya duniani WHO, World Health Organization, shirika la afya duniani. Na moja ya vitabu ambavyo hiki waliandika mwaka 2002. Wameandika kitabu hiki mwaka 2002, ndio kimetoka rasmi. Na kitabu hiki wamekiandika matokeo ya miaka 17 ya research ya matumizi ya uzazi wa mpango katika community, katika jamii. Yani sasa research inasemaje baada ya matumizi, matokeo ni yapi? Yepi yameleta wanayotaka na yepi yameleta kwa yale wasiyoyataka. Na uzazi wa mpango ni moja kati ya utaratibu uliotengenezwa na New World Order. New World Order ni mpango maalum wa taasisi ya siri, yani social wanasema ile secret society, secret society, yani taasisi ya siri inayotaka kuitawala dunia kwa nguvu za giza. Lugha halisi wanaitwa wajenzi huru ama Freemason. New World Order. Sasa katika mpango wa New World Order, moja ya mipango iliyopangwa kwenye New World Order, wamepanga utaratibu wa kupunguza idadi ya watu wanaozaana ovyo duniani. Na ndiyo maana mara ya kwanza Marekani miaka 5-4 iliyopita alipotengeneza kirusi cha corona, sehemu ya kwanza kilipelekwa Asia ili kuwapunguza Wachina na Waasia wanazaana sana. Sio nimeeleweka ya maneno? Wengi hawajui kama kirusi cha corona ni mpango wa Marekani kupunguza watu duniani.
Mungu kwa mapenzi yake akawakong'ota wenyewe zaidi kwa sababu ni mafisadi kuliko Wachina waliowakusudia. Mataliano kwa sababu ya ukafiri walionao wamekufa wengi kuliko taifa lolote duniani. Magiriki kwa sababu ya ushirikina waliokuwa nao wamekufa wengi kuliko ilivyofikiriwa. Wamarekani kwa sababu ya ufisadi waliouzidisha duniani wamekufa wengi kuliko ilivyofikiriwa. Yule Mchina aliyetengenezewa kirusi afe mapema, wamekufa wachache na Afrika kuliko mataifa yoyote. Mwenyezi Mungu kanuni yake ni kugeuza vitimbwi vya mwenye kufanya vitimbwi. Sasa New World Order ambayo ni Secret Society, chama cha siri ambacho ni Freemason hawa, moja ya mipango yao katika kuhakikisha wanapunguza idadi ya watu duniani ni kuandaa mpango huu wa uzazi. Lengo la mpango wa uzazi yako makubwa mawili. Uzazi wa mpango wa kizungu umebeba malengo makubwa mawili ya New World Order. New World Order, taasisi hii ya chama cha siri cha kupunguza watu duniani ya Freemason, walikuwa na malengo makubwa mawili kuleta uzazi. Lengo la kwanza, kupunguza idadi ya watu kwa njia ya maradhi. Na lengo la pili ni kuwasalitisha watu na Mola wao ili kuondoa hofu na kuwaacha watu katika hofu ya maradhi. Na ndiyo maana mwanadamu badala ya kuhofu zinaa ambayo Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani katika suratu Bani Israil, wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabira, kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala msikaribie zina, ile ile danger inakuja. Wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabira, wala msikaribie zina, danger, msiguse. Mwanadamu anafika mahala badala ya kuihofu zinaa ana uhofu ukimwi, ana hofu kaswende, ana hofu PID, ana hofu kichocho, ana hofu gono, anavaa kondom. Kwa hiyo badala ya kuwa na hofu ya zinaa, mwanadamu anakuwa na hofu ya maradhi. Matokeo yake kizazi cha jamii kinaona zinaa ni kitu cha kawaida. Miongoni mwa njia za kuhamasisha zinaa ni kuiandaa kondom. Si nimeeleweka sawa? Kondom ni njia iliyotumika na washirikina kwa lengo la kuwashawishi kizazi cha Kiislamu, watoto wanaokuwa katika jamii wa Kiislamu waone kwamba zinaa ni jambo la kawaida. Na ndiyo maana leo mvulana au msichana ambaye hana mahusiano katika jamii anaonekana mshamba. Yaani mvulana huna demo, mshamba. Msichana huna boyfriend, mshamba. Imefikia mahali wako wanandoa wa kike na wa kiume wana mahusiano nje ya ndoa ili asiwe mshamba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imekwenda mbali zaidi, mtu yuko ndani ya ndoa, yuko tayari avunje ndoa ili aendelee na boyfriend. Anahisi kuishi ndani ya ndoa ni ushamba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndo malengo ya wazungu, kutusaliti na Mwenyezi Mungu, kutusalitisha na Mwenyezi Mungu. Yaani jamii ifike mahali ione zinaa ni kitu cha kawaida. Ndiyo maana leo ukienda sokoni, soko lolote, nenda kasimame kwa lillahi taala, toa zawadi ya gari, alafu useme nataka watu 15 hawajazini tangu wameingia kwenye ndoa. Mtihani, mtihani, mtihani. Kwa nini mtihani? Kwa sababu promotion ya zinaa ni kubwa kuliko unavyoifikiria. Kondom zinauzwa katika duka la unga, yani mahala unapouzwa mchele, kiwembe, sukari, maandazi, yani pipi na boksi la kondom liko pale 500, 500. Ukienda guest house kondom zimejazwa, kuna boksi la kuchukulia kondom. Yani ukifika unafika kwenye kijumba unachomoa tatu unazopanga kwamba uko naenda kucheza mechi ngapi, unachomoa na kwenda nazo chumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani ile security, ile secret society, ile jamii Taasisi ya jamii ya mambo ya kisiri imefikisha mahali wanadamu hofu ya Mwenyezi Mungu imewaondoka. Na ndivyo leo wanavyoishi vijana wetu wengi, wanavyoishi watoto wetu wengi. Sa lengo la mzungu katika kuifundisha hii zinaa, hii uzazi wa mpango, yeye anachotaka ni kufundisha watu zinaa, hana kingine. Anataka ifike mahala kijana mtoto ahisi zinaa ni jambo la kawaida. Na kama kuna wakati wanawake mna wakati mgumu kulea watoto, ni zama tulizo nazo. Wallahi nawaonea huruma sana kina mama. Wakati mlionao mna wakati mgumu sana kulea watoto. Watoto waliolelewa na bibi zetu ambao wengi wenu wale tuliozaliwa miaka ya 60 kwenda nyuma, maisha yalikuwa tofauti. Leo hii ukimwambia mtoto wa leo kwamba nyuma ya miaka ya 80, yani kuanzia 90 kwenda nyuma, ilikuwa mwanamke anatongozwa miaka 3 hajatoa jibu, kuna mtu haamini. Yani miaka 3 unamtongoza mwanamke hajatoa jibu, bado unamng'ang'ania wa nini? Lakini sasa hivi haihitaji hiyo miaka miwili, sio miaka miwili, sio dakika 5. Kuna mitandao ya kijamii, ukiingia tu unachagua shepu na aina ya mwanamke unayemtaka, una contact naye, mnakutana, mnamalizana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndiyo maana watoto wengi wanapenda kuwa na simu za mkononi. Mabinti na wavulana wana smartphone. Ukimuuliza ya nini hawezi kukwambia. Sasa hivi imekuwa sio jambo la kawaida mwanamume kuoa binti akamkuta yuko katika sildi yake. Yaani mtoto wa miaka 22 sildi haipo tena. Na akiolewa akwambia ilitoka na malede, tulicheza sana malede. Bibi zetu walicheza malede, mbona haikutoka hiyo sildi? Kwa nini? Kwa sababu dunia ya leo, karne ya sasa, kumlea mtoto wa kike ni sawa na kulibeba kaa la moto kulisafirisha. Yaani dunia tulionayo leo, kumlea mtoto wa kike ni sawa na kubeba kaa la moto kulisafirisha mita 10. Yaani huna gloves, huna cha kubebea, ulipige danadana mpaka lifike. Wallahi mengi yanaangukia njiani. Na ukifanya masiala linakubabua. Mabinti leo kuwalea ni kazi ngumu. Nyinyi kina mama mtakuwa mashahidi. Mtoto ana smartphone saa 3 usiku yuko chumbani kwake. Na hii naomba nitoe advice kwenu. Kama una watoto wa kike wako kwenye chumba chao, tengeneza mazingira ya kuwavamia ghafla katika chumba chao. Siku moja tokea tu saa 8 usiku, amka kwa mume, ambie leo naenda kukagua wanangu. Fungua tu mlango, naweka sharti. Fungua mlango, unamkuta binti kajifunika shuka miguuni mpaka kichwani, utafikiri maiti kesha kafiniwa, anasubiri kuwekwa kwenye mwanandani, kumbe ndani ana smartphone, ana chati na mvulana wake. Haya ndo maisha ambayo leo mabinti wa Kiislamu tunaowalea wanaishi hivi. Wanawake wengi mna wakati mgumu sana kulea mabinti. Mabinti kuwalea umekuwa wakati mgumu sana. Kuwalea mabinti katika akhlaki za Kiislamu imekuwa ni ngumu mno. Sikwambii wavulana. Leo hii shule za sekondari na shule za msingi katika ile mitaala yao ya ufundishaji, wanapofundisha elimu ya jamii na sayansi kwa ujumla, wanafundisha uhamasishaji wa kuingiliana wa ngono. Kama mlikuwa hamjui kina mama, mnatakiwa mjue hivyo. Shule zetu za shule za msingi, shule zetu shule za sekondari, wanafundishwa namna ya kujamiiana, wanafundishwa. Na kawaida mtoto ni mdogo, ana tabia ya kutaka kujifunza kile anachokiona. Ukimfundisha theory anataka kuona practical.
Unamfundisha mtoto anapopata mabadiliko ya kimaumbile, akaona chuchu zimekuwa, akaona anapata nywele sehemu zisizokuwa za kawaida, unataka kumfundisha kwamba usikubali maumbile ya mwanamume ya kuguse hapo, usikubali au hivi, maanake unataka umfanye aone huyo mwanamume yukoje, kwa sababu yeye kazoea kuona umbile lake. Zamani wazee wetu walikuwa wanafundisha jando na unyago, lakini kuna age ambayo mtoto akitoka pale ndio anakwenda kujua maisha ni nini, anakwenda kuijua kuijenga ndoa. Na ndio maana leo kwa sababu ya maisha ya kisasa tunaita ya modern, ndoa zimekuwa mtihani. Siku hizi ndoa zimekuwa fashion. Yaani mwanamke yuko tayari aolewe asubuhi, jioni aachwe. Na kuna wanawake wanaona fahari kuachwa. Nilikuwa nafanya research, itawauma watu lakini nitaisema. Kama kuna mahali ndoa zinaongoza kuvunjika ni miji ya pwani ya nchi za Afrika. Hii pwani ya Azania hii, kuanzia Mozambiki mpaka unafika Somalia, hii pwani hii ya bahari ya Hindi, ndoa zinavunjika sana. Yaani sio ajabu kumkuta mwanamke anakwambia mimi nina vyuo vinne. Yaani mtu anaona fashion, mimi na vyuo vinne. Wewe kuwa na vyuo vinne ni ujanja? Kwani wewe ni matangazo kila mwanamume ajue utupu wako? Kwani ulikuwa na sababu gani ya kuvunja ndoa? Ni nani anaweza kuishi kama malaika asiyekuwa na mapungufu? Lakini leo wako wanawake wanahisi kuishi hivyo ni kawaida. Hii Zanzibar hii ni maneno magumu lakini ndio ukweli. Angalia Zanzibar, Pemba hii, hii maeneo ya Lindi, Mtwara, maeneo ya Kilwa, Tanga hii, Mombasa hii, maeneo haya wallahi wanawake wengi wameolewa na kuachwa sana. Yaani mwanamke mpaka mara 5 kishaachwa na bado anasubiri ndoa nyingi. Sasa alikuwa riski. Haiwezekani wewe uachwe mara 5 bwana. Yaani wanamume watano wote tatizo, wewe ndio uko sawa, inawezekanaje? Lakini kwa sababu ya sistimu ya maisha tunayoishi leo, maisha ya leo yanamfanya shetani kuwa na nguvu zaidi na Mwenyezi Mungu kawekwa pembeni. Sasa kulea jamii ni ngumu, kwa sababu wewe mwanamke, wewe mwanamume, misingi ya maisha inaanza katika ndoa. Misingi ya maisha inaanza katika ndoa. Unapooa mwanamke au unapoolewa na mwanamume, mambo mawili unatakiwa uyazingatie. Mume anayekwenda kukuoa ndio baba wa watoto wako. Mke anaye unaenda kumuoa ndio mama wa watoto wako. Kwa hiyo unapoolewa, kwanza jua unamchagulia watoto wako baba. Kwa hiyo kwanza utazame aina ya mume anayekuoa ndio baba sahihi wa watoto wako. Usiangalie tu tamaa za mwili. Mke unayekwenda kumuoa ndio mama sahihi wa watoto wako. Usiangalie tu tamaa za mwili na uzuri wake. Unaweza kuwa na mke ambaye au mume ambaye anafurahia kuona mtoto wake ana boyfriend, mtoto wake ana girlfriend. Niliwahi kukutana na mke wa rafiki yangu mmoja, sisemi yuko wapi, lakini nilikwenda kwake. Tushakuwa marafiki, tunatembea pamoja, tunafanya fanya kazi zetu pamoja, tunazunguka zunguka pamoja. Nilipofika nyumbani kwake, mke wake anaongea na mumewe. Mume wangu, unajua Jafari mwanetu siku hizi ana magirlfriend kama watatu hivi, anapiga piga nao picha. Anasoma primary school. Anasoma primary school. Namuuliza, unaposema boy ana girlfriend unamaanisha nini shemeji? Anasema hawakutani kimwili, lakini tu ndo wamezoeana, wanatia story, wanakaa. Just imagine mtoto wa primary inafikia mahala anakupiga picha na girlfriend, wote wanasoma. Unajifunza nini? Huyu mtoto unataka awe nani akishakuwa mkubwa kama sio malaya? Darasa la 6 la 7.
Ana girlfriend watatu wanne, anapiga nao picha. Mama wa mtoto anafurahia, anamhadithia mumewe. Nilimwambia rafiki yangu, huku unakokwenda huna mvulana. Yaani wewe una mke ambaye anakuandalia watoto ambao, yani una mke ambaye haandai watoto wako kuwa baba bora wa watoto wao. Kwa nini? Kwa sababu kesho na kesho kutwa huyu mtoto huyu akishakuwa mkubwa, huyu akishajitambua, huyu akijua ladha ya wanawake, huyu hakuna wa kumkataza, kwa sababu samaki mkunje angali mbichi. Yuko primary, ana maboyfriend, magirlfriend watatu wanne, anapiga nao picha. Huyu akishakuwa anakuwa na magirlfriend wangapi? Hawezi kubadilisha wanamume huyu, amini wanawake. Sasa haya yote haya yapo katika jamii zetu, na mimi nayasema ili ifike mahali kina mama tujifunze. Unapokwenda kuoa, unapokwenda kuolewa, kumbuka unamuandaa baba watoto wako na unamuandaa mama wa watoto wako. Lakini nataka nikwambie kitu kingine. Watoto unaowazaa wa kike na wa kiume, unaandaa waume na wake wa watu. Mwanao ni mume wa mtu, mwanao ni mke wa mtu. Wewe baba unatakiwa ujue huyu mtoto wa kiume ambaye ni mume wa mtu unamuandaaje kuwa mume bora wa mkewe. Huyu mtoto wa kike ambaye anakuwa mke wa mtu unamuandaaje kuwa mke bora. Inawezekana wewe ndio unakwenda kuandaa kizazi kifyongo mbele ya safari, kwa sababu mtoto wako akiwa mke wa hovyo wa mumewe, umewaandalia wajukuu zako mama wa hovyo na baba wa hovyo. Kwa hiyo utakosa wajukuu wa kheri, utapata wajukuu wa hovyo. Kwa hiyo mwanao anabaki kuwa wa hovyo, mjukuu wako atakuwa wa hovyo, na wewe umekosa mtu wa kukusomea dua. Ukiondoka duniani, nani anafikiria kusomea dua? Watapiga misele yao tu ya maisha, lakini wewe ndio umeandaa watoto hao. Leo viko vizazi tunatajwa vya wanachuoni, wasomi, watu wenye heri nyingi, kila siku wanatajwa kwa mema kwa sababu waliandaliwa na wazazi wao. Sasa nawaonea huruma sana kina mama, namna ya kuwalea watoto sasa. Kama kuna wakati ni mgumu sana wa kulea watoto ni huu tulionao. Tunahitaji kutengeneza mbinu mpya za malezi ya watoto ili kutengeneza mfumo bora wa kuwafanya watoto waishi katika maisha sawa. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya sasa nirudi katika pointi ambazo nilitaka kuzungumza kwenye new contraceptive. Hapa umelizungumzia kuhusiana na magonjwa ya sexual disease, magonjwa ya ngono na namna ya kuprotect, lakini sio maudhui yangu. Maudhui yangu ni kujaribu kuzungumzia njia 9 za uzazi wa mpango, the 9 way of Green Star. Wataalamu wanasema baada ya tafiti, the 9 way of Green Star is a murder. Njia 9 za nyota ya kijani za uzazi wa mpango ni mauaji. Njia 9 za nyota ya kijani za uzazi wa mpango ni mauaji. Manake most of them, kundi kubwa la watu ambao wanatumia njia hizi wanajiweka katika mazingira hatarishi ya kifo. Sasa wanakufaje? Kuna kitu kinaitwa silent killer, yani mauaji ya polepole. Huyaoni sasa, lakini yanaapia polepole. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Hiyo ndiyo ambayo ni tatizo kubwa, na kila moja lina hayo. Lakini la pili nimesema ni ule usaliti wako na Mwenyezi Mungu. Yani njia hizi pia zinatumika au zinakufanya ujikute unasalitishwa na amri za Mola wako, hasa kwa nyinyi Waislamu. Wasiokuwa Waislamu si shida sana, kwa sababu wenyewe wanaishi wanavyoweza. Sasa kitu ambacho nataka nikiseme kikubwa sana, nitataja baadhi ya njia na madhara yake na namna vinavyoweza kusalitisha na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya muda. Cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu ningependa kukieleza, njia ya kijani ya uzazi wa mpango inayotumia sindano.
Wengi wetu katika kina mama wanajua kuna sindano ya kuchoma, ambayo sindano hii mwanamke anaichoma inaishi siku 89 mwilini. Sindano moja inaishi siku 89, siku ya 90 anatakiwa achome nyingine, anachoma kila baada ya miezi mitatu. Sindano hii ina dawa mbili ndani yake zimetajwa hapa ndani, ambazo hizo dawa mbili ni artificial hormones, ni homoni za kutengeneza, homoni sio za asili, kemikali maalum ambazo zikichomwa katika mwili zinakwenda kuudistabu, zinakwenda kuukorofisha, zinakwenda kuuharibu mfumo wako wa vichocheo vya asili. Mwanadamu, mwanamke ametengenezewa natural detoxification, kwa sababu mwanamke ni industry, mwanamke ni kiwanda cha kuzalishia watoto, na kiwanda chochote kina mfumo wa usafishaji sumu na takataka kutoka ndani ya kiwanda. Ndiyo maana mwanamke ana hedhi, mwanamume hana hedhi. Mwanamke ana nifasi, mwanamume hana nifasi. Nifasi na hedhi kwa mwanamke ni natural detoxification, ni njia ya asili ya kusafisha mwili. Sijui inaeleweka sawa sawa? Zimegawanywa mizunguko katika makundi makubwa matatu. Kuna wanawake tunaita short cycle, kuna wanawake tunaita long cycle, na kuna wanawake tunaita medium cycle. Long cycle ni wanawake wenye mzunguko wa hedhi baina ya siku 35 na siku 90. Yaani mwanamke anaweza kupata hedhi kila baada ya siku 35, kila baada ya siku 45, kila baada ya miezi miwili au kila baada ya miezi mitatu. Normal, sio kameza dawa. Na kuna wanawake tunaita medium cycle ambao wanapata hedhi baina ya siku 22 na siku 34. Na kuna wanawake wanaitwa short cycle, mzunguko wake anapata hedhi baina ya siku 16 na siku 21. Huyu anaitwa short cycle. Na hili kundi la mwisho lina mitihani mingi, na hili kundi la mwisho la juu lina mitihani mingi katika kupata ujauzito. Mfano hawa kundi la chini, baadhi yao hapati mimba mpaka awe kwenye hedhi. Sasa tutafundishana wakati mwingine namna gani anaweza kupata mimba, otherwise abadilishe mfumo, kwa sababu wakati ovulation inafanyika huku itakuwa mfuko umesinyaa, anapata ile damu yake ya hedhi ya kila mwezi, na kipindi hicho ni haramu kumuingilia mkeo. Sasa anapataje mimba? Hiyo tutaifundisha wakati mwingine, kwa sababu tutaipanua mada, tutalazimika kujifunza vitu vingine ambavyo sio lengo letu. Sasa hii mizunguko mitatu ambayo mwanamke anakuwa nayo, mizunguko hii lengo lake ni kufanya detoxification. Ndiyo maana mwanamke homoni ya estrogen na homoni zingine zinapokuwa zimeiva sawasawa katika mwili na kufanya yai lipevuke na kuchopoka kutoka mfuko wa mayai kwenda kwenye fallopian tube, mrija wa uzazi, kusubiri mbegu ya kiume. Likipata mbegu ya kiume, yai linatunga mimba inayokwenda kukaa kwenye uterus. Ikikosa mbegu ya kiume, lile yai linasinyaa, linayayuka. Sio linapasuka ndio linakuwa damu. Nisikilike vizuri hapa. Yai la mwanadamu sio kama ya kuku. Linayayuka, yani linadisappear lenyewe, linakufa. Tumeelewana sawa sawa? Lakini wakati mwanamke anaingia katika ovulation, anaingia katika hali ya yai kupevuka, mfuko wa uzazi unajiandaa kutengeneza nyumba ya kuishi mtoto bila ya kujali yai limetunga au halijatunga. Kazi hii Mungu anafanya automatically kwenye mwili wa mwanamke. Nini kinafanyika? Katika kuta za mfuko wa mwanamke zinazalishwa tezi maalum ambazo hizi tezi zinakuwa zinajaza damu. Kazi yake kubwa mbili tezi hizi. Ya kwanza kulisha chakula hili yai ikiwa litapevushwa. Ya pili godoro la kulala mtoto wakati akiwa katika hatua mbalimbali mpaka atakapokuwa mtoto kamili. Tumeelewana sawa sawa? Ikitokea mimba haikutunga, hizi tezi zilizozunguka katika mfuko wa uzazi ambazo zimejaza damu zina rupture, zinachanika, zinachunika, zinatengeneza michaniko. Hii michaniko inatoka kwa hatua kati ya siku 1 mpaka siku 14. Wakati inachanika kidogo kidogo, damu inavuja. Ikivuja ile damu kutoka kwenye hizi tezi ndio inaitwa damu ya hedhi. Kwa hiyo damu hii inakuwa sio safi kwa sababu imekaa pale ikisubiri uhai. Inapokosa kiumbe hai, damu hii inakufa. Ikiachwa katika mwili, madhara yake inatengeneza sumu katika mwili wako. Ndiyo maana mwanamke system yake ni lazima apate hedhi, kwa sababu hiyo ni natural detoxification.
Ni njia ya asili ya kudetoxify sumu, ni njia ya asili ya kuondoa sumu katika mwili wako. Kuna mwanamke inafurahia sasa, mimi sipati hedhi, mimi niko kama mwanamume. Wewe mjinga. Na ukitumia hii njia ya uzazi wa mpango ya sindano, mwanamke hapati hedhi. Na ikitokea kapata, anapata tone. Masaa mawili tone moja, ndoa ndoa, kesi imeisha. Kuna wanawake tunafunga nao Ramadhani mwezi mosi mpaka 29 kama dume. Naye anaona sawa tu. Ukiona haujafika menopause, umri wa kukoma uzazi, alafu unafika mahala upati hedhi, we ni mgonjwa, njoo tukusaidie. Nenda tafuta mahala usaidiwe, kwa sababu unajiandalia mazingira ya kupata kensa. Hivi ndio vinasababisha magonjwa ya kensa, na ndio maana tafiti za kitaalamu zinaonyesha most wanawake wengi wana tatizo la kensa za aina mbalimbali, ambao karibu 40% ya wanawake duniani wananyemelewa na matatizo ya athari za kensa au tayari wameshapata kensa. Na mwanamke ndio mtu ana kensa nyingi kuliko mtu yoyote. Wanawake wana kensa ya kizazi, wana kensa ya matiti, wana kensa ya makalio, wana kensa ya utumbo, wana kensa ya mirija ya uzazi, wana kensa, wana kensa, wana kensa, mpaka kensa zimepitiliza. Lakini sababu ni aina ya maisha wanaoishi wanawake, yani lifestyle inapelekea wanawake kujikuta wanapata kensa nyingi. Sasa unapotumia uzazi wa mpango wa kuchoma sindano, unazuia hedhi yako ya mwezi na unakwenda kudistabu mfumo wa homoni katika mwili. Hivyo basi unajikuta baada ya kuacha sindano inakuwa ngumu kupata nini? Kupata mimba. Lakini kubwa zaidi, kwa kudistabu hormones ndani ya mwili, automatically zile kinga za asili za mwili zinatengeneza kinga ya ziada kukabiliana na aina ya vichocheo batili au vichocheo artificial vilivyoingizwa ndani ya mwili, na hivyo kuna baadhi ya jeshi katika mwili linaasi automatically linazalisha tatizo la kansa. Ndio maana wanawake wengi wanapata kansa. Mimi ni washauri kina mama, fanyeni sana uchunguzi kila baada ya muda kuangalia kensa, hasa kansa ya shingo ya kizazi, yani cervix cancer. Nazifundisha sana kwenye chaneli yangu ya Islaah Islamic TV. Ukipata muda angalia Islaah Islamic TV, na mada kule naita kliniki nyumbani kwako. Ni kipindi maalum nazungumza magonjwa ya kibiolojia mengi sana. Kila ugonjwa unaouona duniani kule nimeufafanua kwa lugha ya Kiswahili vizuri, ili wewe msikilizaji, hata kama umeishia darasa la 7 au hukusoma, kwa maelezo yangu utajifunza na utajua hizi ni dalili za ugonjwa gani na ufanye nini kukabiliana na tatizo mapema, kwa sababu miongoni mwa vitu havina tiba ni kansa. Inapofika stage 3 na stage 4 unasubiri kufa tu, hakuna dawa kwa sasa. Kwa hiyo njia ya kwanza ni sindano. Sindano zinaharibu mwili, sindano zinakufanya unaweza kushindwa kuzaa kabisa, sindano zinakusababishia kuleta madhara mengi, lakini pia zinasababisha unene usiokuwa na sababu. Wanawake wengi wanaochoma sindano matokeo yake wanapata vitambi. Leo kama unafanya sensa, wanawake wengi wana vitambi kuliko wanaume, ndio kweli. Lakini artificial hormones, vyakula pamoja na madawa vinasababisha hayo. Sasa vina madhara. Mwanamke hatakiwi kuwa na tishu zenye nyama nyingi, amini zenye mafuta mengi. Lakini pia njia nyingine ni vidonge, pills, kumeza vidonge, na yenyewe ina madhara sana. Miongoni mwa madhara ya watumiaji vidonge ni kuzalisha wingi wa maji katika mfumo wa uzazi. Wallahi, tafiti za kisayansi zinaonyesha katika kila wanawake 10 waliotumia vidonge vya uzazi wa mpango kwa kuanzia miezi 3 na kuendelea, wamejikuta wamepata ziada ya ute wa maji usio wa kawaida katika maumbile yao. Uko ute wa kawaida na uko ute usio wa kawaida. Hapa nayazungumzia maji kama yale ya bombani na sio yale ya ashki ambayo yanaweza kutoka katika mfumo wa kukutana. Sikusudii hayo. Yenyewe anamwagikaga tu. Yaani muda wote kuna kuhamasika, utafikiri uko Tandale kwa tumbo. Matokeo yake mnatengeneza ugomvi katika familia na mume. Mwisho wa siku unafanya muscles zinalegea, mume anakuwa haenjoy tena kuwa na wewe. Ndio unamfanya akatafute mke wa pili, kwa sababu wanaume wengine subira hawana.
Au inafikia mahala anafanya vitu vya hovyo.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.